Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Ili bwana ni sakata la ALIKIBA. Ni kwamba ALIKIBA bwana ana hii movement ambayo amekuwa akiifanya mara kwa mara, na hii bwana inakwenda kwa jina la Nifuate Team Kiba. Hii bwana Nifuate ni issue ambayo waga wanafanyaga, waga wanachezaga mechi kati ya Team Kiba na Team Samatta, na pesa ambazo zinapatikana waga zinatumika kwa ajili ya kutoa msaada kwenye mambo tofauti tofauti ya kijamii, hususan kwa watu ambao wana uhitaji wa msaada huo. So ALIKIBA bwana amefanya photoshoot kuhusiana na upande wake yeye wa Nifuate Team Kiba, ambapo katika upande wa Team Kiba alikuwepo yeye mwenyewe ALIKIBA, na upande wa Team Samatta alikuwepo bidada Niffer. So kulikuwa kuna picha za hapa na pale zilikuwa zinapigwa, ilikuwa ni photoshoot, na katika hiyo photoshoot kuna ile behind the scene ya hiyo event ambayo ilikuwa imesambaa huko mitandaoni, ambayo inamuonyesha ALIKIBA akiwa na huyu bidada anayefahamika kwa jina la Niffer ambaye ni mfanyabiashara maarufu. Tumeshamzungumzia mara kadhaa kutokana na matukio ambayo yalikuwa yametokea huko mitandaoni na nini. So Niffer na ALIKIBA bwana wameingia photoshoot kwa ajili ya kupiga picha, lakini kitu ambacho kimetrend zaidi sio kuhusiana na picha ambazo walikuwa wanapiga, japokuwa of course na zenyewe pia zime make headline kwa sababu ALIKIBA na Niffer walikuwa wanataniana taniana, mixa kushikana viuno na nini, ikawa ni moja kati ya story ambazo watu wengi sana wamezizungumzia huko mitandaoni. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ALIKIBA alikuwepo wakati katika hiyo photoshoot, ALIKIBA alikuwa yuko na bunduki kiunoni, kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza huko mitandaoni kwamba bwana Kiba kumbe alikuwa na bunduki kiunoni, na kwa nini jamaa huwaga anapenda sana kutembea na bunduki kiunoni na vitu vingine kama hivyo. Hiki ni kitu ambacho sio kwamba hii ni mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili inaonekana hii bunduki ya ALIKIBA. Kwa mara ya kwanza ilionekana katika show ya Marioo pale Mlimani City katika ile deluxe edition ya album yake ya The Kid You Know ambayo ilifanyika Mlimani City, ambapo ALIKIBA naye pia alikuwa ni mmoja kati ya waalikwa ambao walialikwa mahali pale kwa ajili ya kuperform. Na kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba Kiba alipanda pale stejini akawa anacheza, lakini alionekana kwamba kuna kitu kimetuna kiunoni kwake, ambapo watu walivyofuatilia kwa ukaribu ni kwamba ikajulikana kwamba ni bunduki. Na kabla watu wengi sana hawajagundua hilo pale stejini, ni kwamba mdogo wake Abdul Kiba akaja akaichomoa pale kiunoni kwa ALIKIBA, akaiweka akaificha na akaenda nayo backstage, and then ALIKIBA akaendelea kuperform. Hiyo ilikuwa ndo mara ya kwanza kabisa ALIKIBA kuonekana akiwa na ile bunduki yake. Lakini pia baada ya hapo ni kwamba hii ni mara ya pili sasa katika hii photoshoot ni kwamba ALIKIBA tena anaonekana akiwa yuko na bunduki kiunoni, kitu ambacho kimetrend kweli kweli huko mitandaoni. So watu hapa wamekuwa, kuna posti nyingi tu zimepostiwa huko mitandaoni, watu wakiwa wanazungumzia hii issue ya ALIKIBA kuwa na bunduki kiunoni na nini. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba sasa jichanganye hapa muone. Umeona bwana? Haya, kuna page nyingine hapa pia wameandika kuhusiana na hilo, wakiwa wameandika kwamba ALIKIBA anaonekana na bastola akiwa photoshoot. Hii ni mara ya pili sasa ALIKIBA anaonekana na hiyo bastola kiunoni. Kuna mtu amesema sasa jichanganyeni mumuone, mjichanganye kwa ALIKIBA. Umeme unatembeaga bila ulinzi, uone cha moto. Of course hiyo pia ni moja kati ya sifa ambazo amekuwa nazo ALIKIBA kwa muda mrefu, kwamba watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia hiyo issue kwamba ALIKIBA bwana huaga anatembea bila ulinzi, yani bila mabodyguard. Mara nyingi sana huaga ya jamaa huaga anatembeaga bila mabodyguard, lakini of course this time around ameonekana kumbe huaga anatembea bila mabodyguard, lakini kumbe huaga ana chuma kiunoni, yani ana chombo cha moto, huaga ana bunduki. Na hiyo bunduki bwana imeonekana live kabisa mara kadhaa wakati wanafanya hizo photoshoot. Okay, kuna mtu amesema kwamba kaka na dada wamependezana kweli kweli, alafu umeona mguu wa kuku wa ALIKIBA, hapo anazungumzia bunduki. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wamesema kwamba bwana mbona kama vile amemshika kiuno. Yeah, of course hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya scenario ambayo ilionekana katika hiyo photoshoot ya ALIKIBA na Niffer, ambapo kuna moment ambayo ALIKIBA alimtomasa huyu binti kiuno. Okay, page nyingine amesema kwamba ALIKIBA ameonekana na bastola akiwa photoshoot, wana Insta wanaanza kuogopa. Okay, unasema kwamba bwana Wasukuma na Wagogo wameogopa kabisa kucomment page ya ALIKIBA baada ya kuona kuwa jamaa ana bastola. Umeona bwana. So ni issue ambayo imeonekana live kabisa, ni kuna ushahidi wa kutosha kuhusiana na hiyo issue ya ALIKIBA kuonekana na bunduki kiunoni. So hii sidhani kama imekaa poa sana, kwa sababu ukifikiria ili swala kiundani kabisa unajua kabisa kwamba sidhani kama ni kitu cha kawaida kwamba mtu kuonekana na bunduki hadharani. Nadhani inaweza ikawa ni kosa kisheria kama sikosei, issue ya kuonyesha silaha hadharani hususan katika mitandao ya kijamii kama hivi. Kwa sheria za Kitanzania, nchi kama hii jinsi ilivyokuwa ya amani na and all that, inaweza ikawa ni kosa kisheria. So ngoja tusikilizie tuone nini kitatokea. Atazuiwa hii issue ya kuonyesha kudisplay hii silaha au vipi? Tutagundua huko mbele kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Lakini watu ni wengi wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mbona sijaelewa kaka, kwani kaficha nini hicho? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa kwani amekosea nini? Kuna kosa lolote alilofanya? Watu wanauliza kama je, ALIKIBA kutembea na bunduki ni kosa au la? Kuna mtu mwingine anasema kwamba kwani hapo sasa tatizo liko wapi? T-shirt imepanda. Bahati mbaya tu. Bwana, mnakuwa kama washamba sana. Na hiyo bastola ni kibastola tu cha kawaida. Hiyo bastola inauzwa milioni 1. Utakuwa ni mjinga kama yatakutoka mapovu. Mbona wakina Rick Ross huko Marekani wanamiliki AK47 na mabunduki mengine makubwa na wala watu hawashangai. Ya, wanasema kwamba hiyo bastola ya ALIKIBA gharama yake ni milioni. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana jamaa kaweka chuma kiunoni au sio? Kuna mtu akasema bwana dai bwana watu kweli mnazumu, mmeiona hiyo. Okay, hii issue ya ALIKIBA kuwa na bunduki kiunoni wala sio jambo la kusema kwamba sio kwamba eti mpaka mtu uwe ni mpelelezi sana ili uweze kugundua. Hapana, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa. Ukitazama tu hiyo video mara moja tu unakuwa tayari umeshaiona hiyo bunduki. Na pia vile vile inawezekana ikawa alifanya hivi makusudi ili mradi tu kupata hiyo publicity ya spotlight hiyo kwa ajili ya kusambaa sambaa kwa mitandaoni. Pia ni moja kati ya publicity stunt. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana anauweka mguu wa kuku kizembe hivi, wauni wanaweza wakautumia kumdhuru yeye mwenyewe. Umeona bwana, hilo pia ni moja kati yao, ni maoni ambayo pia yako conscious. Ni kwamba huyu mtu ameweka comment ambayo iko very conscious. Ni kwamba yeah, of course kwenye issue ya kutembea na silaha kama hivi bwana, sometime you never know. Either mtu anaweza akakuzuru nayo wewe mwenyewe, either unaweza ukaibiwa, either unaweza ikatumika kumdhuru mtu mwingine. Watu wanaweza kawa wanagombana, alafu jamaa akaona wewe una bunduki yako iko kiunoni inaonekana kama hivi kiolela holela, akaichomoa na kumdhuru mtu and then mambo yakawa mengine kabisa meusi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Je, ukiwa kama mdau, hili swala la ALIKIBA kuonekana mara kwa mara akiwa na bunduki kiunoni, hii issue ya ALIKIBA kuonekana akiwa na bunduki kiunoni, ukiwa kama mdau wewe unaizungumziaje hii? Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile unaweza usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update.